Teke la adui likupeleke mbali sio mbele. Mwandaaji ni Dennis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Kuna mtu amenunua TV baada ya watoto wake kufukuzwa kwa jirani. Kwamba wanachafua makochi ya watu kila wanapokwenda kuangalia TV. Makochi yenyewe anayowatukania watoto ukiyaona utacheka ufe. Halafu ka TV kenyewe kadogo kametundikwa juu. Kuangalia hadi shingo inauma. Kuna mtu amejenga nyumba yake baada ya kuchoshwa na kelele za mwenye nyumba. Yaani kama umepanga bana, unaweza kutukanwa na kajitu kisikukua na mbele wala nyuma. Yaani ukikaangalia umekazidi kila kitu ila kamekuzidi nyumba. Huwa tunaudhi, unaweza tamani kukafinya kama vile unavyofinya mbu kimya kimya. Kuna mtu amefungua biashara yake baada ya kuchoshwa na mshahara wa masimango. Kufanya kazi kwa watu kuna shida nyie. Kazi unafanya. Ukiomba mshahara, unanuniwa utadhani unaomba msaada kumbe haki yako. Unadai miezi 6, unapewa mwezi moja na maonyo kibao. Kweli ukitaka shari dai chako. Kuna mtu ameenda shule baada ya kuchoshwa na manyanyaso ya bosi wake mwenye kadigrii kamoja. Japo amerudi kazini bila kupanda cheo. Walau ameongeza elimu. One day yes, banasemaga batoto bamujini. Kuna mtu kafungua kanisa lake baada ya kuchoshwa na barua za onyo kutoka kwa wakubwa na kuhamishwa kila mara. Wahenga walisema ni hatari kujua kumpita bosi wako. Unatoa pepo na wakati bosi zako hawajawahi kutoa pepo unategemea nini? Kuna mtu kafungua baa yake baada ya kuchoshwa na makofi ya mgongoni kutoka kwa meneja wake. Huko kwenye mabaa nako kuna mambo. Ongea na dada zetu watakwambia. Kuna wakati unalipwa kwa idadi ya chupa za bia ulizouza. Kuna mtu kanunua lori lake baada ya kuchoshwa na kelele za mke wa boss. Gari bovu. Ukichelewesha mapato kwa bosi unatukanwa kama mtoto na wakati nyumbani mke anakuita hero na watoto wanakuita mshua. Kuna mtu ameanzisha mashamba yake baada ya kuchoshwa na umanamba. Kuna wenye mashamba wanaudhi sana. Mnalima, mnavuna. Mazao mazuri yote sokoni, nyie mnakula vilivyooza. Mshahara kupata sasa hadi shetani hapendi. Kuna mtu leo hii amepanga chumba chake baada kuchoshwa na visa vya shemeji yake. Tangu ahamie kwa dada kila siku dada alikuwa anapigwa. Pale hapigwi dada ujue. Kuna siku nilienda kwa shemeji sasa sijui sister alimkasirisha nini shemeji. Shemeji akatukana kwamba humu ndani hakuna watu kuna mende tu. Mtu chake men. Mwanaume akizinguliwa anatafuta chake. Akizinguliwa hatangazi, anachukua hatua. Ukiona unapigwa teke tambua wewe ni tishio. Acha kulialia. Amka ukafanye mambo ya kutisha. Teke la adui likupeleke mbali sio mbele. Labda tu nikwambie hadi copies za ukombozi wa fikra wasomi huru gerezani. Maisha kutafuta sio kutafutana. Ukombozi wa fikra za Mwafrika, miamba ya Afrika. Fahamu ya ndoa, viongozi wanaoishi baada ya kufa na fungua ubongo zinapatikana kwa namba zifuatazo. Kahama 0657948776, Tabora 0765052507, Mbeya 0743080401, Dar es Salaam Kariakoo 0756002485, Tanga 0627 186623, Morogoro 0682613439, Mwanza 0752128381, Dodoma 0755100503, Iringa 0755100503, Wakala 0753690907. Lakini pia kwa soft copy unapata nakala zote 8 kwa shilingi 20,000 tu, yani USD 10, sawa na Kenyan shilling 1000. M-Pesa 0753 665484. Wako ni Mwalimu Dennis Mpagaze Muhenga wa karne ya 21. Mimi naitwa Ananias Edgar.